Kuongezeka kasi ya kuachana na matumizi ya dola kwa wanachama wa kundi la BRICS. Russia, China na India ambazo ni wanachama kundi la BRICS zimepunguza matumizi ya dola ya Marekani katika biashara zao kwa asilimia 95 kufuatia kuendelea mchakato wa kutupilia mbali matumizi ya sarafu hiyo ya Marekani. Tatiana Morgan, katibu mkuu wa chama cha kimataifa cha biashara, ametangaza mabadiliko makubwa ya sarafu inayotumika kwenye shughuli za biashara kati ya Russia, China na India, jambo ambalo lina maana ya kuongezeka kwa kiasi kikubwa matumizi ya sarafu za ndani katika biashara kati ya Russia na nchi hizo mbili za China na India. Mbali na hatua hii, ripoti ya chama cha kimataifa cha biashara imebainisha kuwa kiwango cha fedha za Russia kwenda nje kimepungua pakubwa kwa upande wa dola na pia kwa euro, na kutoka zaidi ya asilimia 85 mwaka 2021 na kufikia asilimia 34 mwaka jana. Moja ya nyenzo kuu zinazotumiwa na Marekani kwa ajili ya kudhibiti uchumi wa dunia na kuimarisha misingi yake ya kudhibiti dunia ni sarafu ya nchi hiyo, yani dola, ambayo imekuwa na inaendelea kutumika katika vita vya kiuchumi dhidi ya nchi zinazofuata sera za Marekani. Kwa msingi huo, nchi kama Iran, Russia na China zinajaribu kuondokana na mashinikizo ya dola kwa kutumia siasa na mbinu mbalimbali, suala ambalo limepewa kipaumbele na kutiliwa mkazo zaidi hivi sasa. Aghalabu ya serikali zimefikia hitimisho la kistratejia kwamba ni bora kutazama upya nafasi yao katika mahesabu ya uchumi wa ndani ya Marekani kwa kudhoofisha utegemezi wa uchumi wa Marekani na dola ya nchi hiyo, na hivyo kuzuia madhara yanayoweza kutokea siku zijazo. Wakati huo huo, mivutano ya kisiasa kati ya nchi za Mashariki na Marekani pia imeenea katika uwanja wa kiuchumi na kuibua wimbi kubwa la kutupilia mbali matumizi ya sarafu ya dola na kupunguza kuitegemea Marekani kiuchumi kimataifa. Kwa mfano, mwezi Aprili mwaka 2008, rais wa wakati huo wa Russia Dmitry Medvedev alipendekeza matumizi ya rubo katika biashara kati yake na China. Baadaye, wakati wa uongozi wa Vladimir Putin, alipendekeza kwa mwenyekiti wa baraza la serikali ya China kubadilisha sehemu ya biashara nchi mbili za Russia na China kutoka dola na kuelekea katika matumizi ya sarafu za rubo na yuan. Mwaka 2015, wakuu wa wakati huo wa nchi za wanachama wa kundi la BRICS zinazoinukia kiuchumi, ambalo linajumuisha Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, walikubaliana kudumisha uhusiano wao wa karibu ili kuendeleza ushirikiano katika uwanja wa fedha. Kwa mujibu wa maelekezo ya benki kuu za kila nchi, makubaliano hayo yalijumuisha miamala ya kubadilisha fedha, kufanyika malipo kwa sarafu za kitaifa na uwekezaji wa moja kwa moja katika sarafu za kitaifa. Hii ni katika hali ambayo moja ya masuala ambayo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imepanga kuyafanyia kazi pamoja na wanachama wengine wa BRICS ni suala la kuacha kutumia sarafu ya dola ya Marekani katika biashara na miamala yao ya kiuchumi. Kwa hivyo, sasa suala la kutupilia mbali matumizi ya dola duniani, hasa kwa nchi zilizowekewa vikwazo kama Iran na Russia, limevuta hisia za kuzingatiwa na nchi nyingine duniani, ambapo nchi nyingi sasa zinatafuta sarafu mbadala wa dola ili kuzitumia katika mabadilishano yao ya kibiashara. Ripoti za karibuni za shirika la fedha la kimataifa na benki ya JP Morgan pia zinaonyesha kuporomoka kwa nafasi ya sarafu ya dola ya Marekani katika hifadhi ya kimataifa na biashara ya mafuta mwaka uliopita wa 2023. Wakati huo huo, shirika la fedha duniani limeeleza kuwa kupungua sehemu ya dola hadi chini ya asilimia 60 ya akiba ya benki kuu za dunia kunaonyesha namna nchi mbalimbali duniani zinavyoharakisha mchakato wa kuacha kutumia dola ya Marekani. Sehemu ya dola katika hifadhi ya benki kuu za dunia mwaka 2000 ilikuwa karibu asilimia 70. Kristalina Georgieva, mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha duniani, anaamini kuwa mchakato wa kuacha kutumia dola ya Marekani kama sarafu ya hifadhi ya dunia unaendelea, japokuwa hakuna mbadala wa sarafu hii hivi karibuni. Matamshi ya afisa mkuu wa shirika la fedha duniani yanaonyesha kuwa mradi wa kutupilia mbali matumizi ya dola unapanuka zaidi na mikataba ya kifedha pande mbili pia inaongezeka. Nini mtazamo wako? Weka comment, tutaipitia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.